Sababu kilio kikiwa kinaendelea mpaka siku za sikukuu kinakuwa hakileti faida. Kwa hiyo wamepumzishwa kwenye sikukuu hizi, wale sikukuu vizuri, wakimaliza sikukuu kilio kinarudi pale
Wana Simba mnalipokeaje hili?
pale. Sisi binafsi tunalipokea kwa mtazamo mbaya toka mwanzo wa msimu au kabla ya mwanzo wa msimu tulizungumza hii kudhamini zaidi ya vilabu viwili ndani ya ligi kuu havitoleta afya katika mpira wetu. Majibu yake ndio haya hapa. Wamedhamini vilabu vinane. Katika vilabu vinane wamebakisha timu hii moja tu ambayo ndio wanamaliza naye tarehe 29. Fountain Gate, ambayo timu zote wamefanyaje? Wamezidhamini. Maana zile timu walizozidhamini zote wameshazifunga saba. Imebaki timu moja tu ambayo ni Fountain Gate. Naamini naye pia itapigwa goli nyingi. Kama sio 4 basi watapigwa hata 5, ili mradi wafikie rekodi ya Simba ambaye ndio timu ya kwanza kufunga goli nyingi kwenye ligi kuu, na wao wanaitaka hiyo rekodi. Na maana sasa wanafunga mpaka magoli ya mkono, lakini kelele hamna. Yaani mpaka magoli ya mkono wanafunga, kikocha anatoka pale halalamiki. Hata akifungwa na Simba, yaani kama vile nyoka vile aloguswa na panga, anavo garagara pale kwenye mchanga. Yaani anaonyesha kapata maumivu makali sana. Akiguswa na mtu mwingine safi tu. Kwa hiyo inaonyesha kabisa hii haileti afya katika mpira wetu, na ndio maana hivi vitu vinaendelea. Haiwezekani timu kama Dodoma inacheza na Simba inakaza, lakini leo inacheza na Viamba Mkumbe, mabeki wanaonekana wanakatika, waeleweki, muda wote wanafungwa magoli ya kijinga jinga tu. Sawa, hawaeleweki. Kumbe hii yote kwa sababu ya mipango. Kwa mimi niwaambie tu kwamba mpira kwa namna hii hauwezi kuendelea kwa Tanzania, lakini sisi kwa sababu tumejipambanua, sisi kama sisi hatujabebwa na mtu yoyote, tutaendelea kwa uwezo wetu binafsi, kwa sababu sisi tunacheza ligi, lakini wenzetu wanacheza kimvuli cha ligi. Mbona tofauti? Sisi tunacheza ligi ya Tanzania, wenzetu wanacheza kimvuli cha ligi ya Tanzania. Ina maana wao hawapo kwenye ligi, ila wao wapo kwa ajili sisi lazima tushinde. Hasa mpira huo haupo, lakini tunacheza ligi, ndio maana kila timu inapambana na sisi. Unapopata ushindi tu dakika za jioni au tone la mwisho, maana yake unaonesha timu yako ilionyesha upinzani kwenye pichi. Lakini wewe kila muda unafunga magoli ambayo hayaeleweki, huwezi kwenda kupata ushindani sahihi kwenye mechi za kimataifa. Na ndio maana utaendelea kupiga mark time. Kwa hiyo mimi niwaambie tu waendelee kupambana.
Yes, kwa hiyo Mnandi, hili mnalipokeaje kama wana Simba?
Sisi tunalipokea vyovyote litakavyokuja. Sisi tumezamilia ubaya. Kama umezamilia ubaya, maana yake wewe hutaki kumwangalia mtu usoni, na unapotaka kumuua nyani, ukimwangalia usoni huwezi kumuua, kwa sababu nyani ana sura ya imani zaidi. Ukimwangalia yeye anakuonyesha imani zaidi. Sasa ukimwangalia usoni, maana yake huwezi kumuua. Wewe yule dada yake usimwangalie usoni. Funika gunia, fanya shughuli yako, wewe endelea kushenyeta. Kwa hiyo kwenye hili sisi tunalichukulia kwa mtazamo mbaya, lakini sisi tutapambana nalo kwa sababu tumeshaamua ubaya. Kama tumeamua ubaya, tutaenda kwa ubaya tu mpaka kitaeleweka tu. Yaani tutaenda kwa ubaya mpaka kitaeleweka. Kwenye hili hatutoliacha salama hili, lazima tuende kiukatili katili.
Tutaendelea kupiga kulizungumza kama ambavyo mlikuwa mkilizungumza tangu hapo awali.
Sisi tutaendelea kulizungumza na tulisimama hapa kwa muda kuendelea kulizungumza kwa sababu tulikuwa kuna pumzi ya watu ambaye wale hawapo, ambaye wamefanywa ile mipango ya kupewa funguo na kukaa bure. Lakini baada walivyorudi kukutana nao hao ambao wamepewa funguo wanakaa bure kwenye zile nyumba, tunaanza kuona pensheni inavyoendelea. Mimi sijawahi kuona mechi bora katika zile mechi zao zote. Naona matokeo hayaeleweki eleweki tu, watu wanafunga na mikono, makocha walalamiki. Kwa nini ufungwe na Simba ulalamike? Manake inaonekana moja kwa moja Simba anakutana na mechi ngumu za wapinzani wagumu, anapata matokeo kwa uwezo, kwa jasho na damu, lakini analalamikiwa. Lakini wale ambao wanapata matokeo wamelala kwenye magodoro na majamvi, lawama hakuna. Kwa hiyo makocha hawa wanalaumu Simba tu, lakini upande wa pili lawama hakuna. Namkumbusha Mecky Maxime wakati yupo nini, timu gani hii?
Kagera.
Acha Kagera. Hapa katikati, wakati yupo hii Singida hii tunaenda kucheza nayo kesho. Sawa eh? Sababu sasa hivi yuko Dodoma. Wakati yuko hii Singida hii ambaye inaitwa, wakati inaitwa EF, inabadilishwa tu jina. Nadhani jina lilikuwa halijabadilika bado ilikuwa inaitwa EF, ile wachezaji wa Singida wale Fountain Gate wakapelekwa kule. Bado ilikuwa inaitwa EF, wakakutana mechi ya pili pale Chamazi, wakapigwa chuma 5. Lakini baada ya ile game sikuona malalamiko. Baada ya ile game sikuona malalamiko. Si umeelewa kwa makini? Lakini baada sisi tuliwafunga pale. Pale goli moja lile la penalti, lawama kibao. Zimejaa lawama kama zote. Kwa sababu kafungwa na nani? Kafungwa na Simba. Kwa hiyo kumbe ukifungwa na Simba unalalamika. Lakini ukifungwa na hao wengine tena migoli mingi tu, lawama hakuna. Kwa hiyo inaonekana kabisa kuna watu wanaenda na upepo wa bahari. Sasa sisi hatuendi na upepo wa bahari. Sisi tunaenda na upepo wa mpira wa miguu. Ndio tunaenda nao. Ukituheshimu tutakufunga kwa heshima, ukitudharau tutakudhalilisha kama tulivyofanyia Kagera. Walitudharau wakataka kucheza kama sisi, tukawapiga chuma 5. JKT Tanzania wamekuja kwa kutuheshimu muda wote, wamepaki basi, wamepigwa chuma moja ya kikatili. Lawama zimebaki kwa mtaa wa Jangwani na Twiga hapo, wanalalamika. Kafungwa JKT, wanalalamika wao. Maneno yamekuwa mengi, yamejaa. Haya yote ya nini? Hujafungwa wewe unalalamika ya nini? Sindano kachoma mwingine unalalamika wewe. Sindano ya kuchomewa ng'ombe. Ukichoma wewe ndio utakuwa ulalamika. Anachoma ng'ombe hii nene, nene anatakiwa achome ng'ombe. Kwani umechoma wewe? Tulieni, watu dawa ziwaingie. Kwa hiyo tunaamini kwamba baada ya kumaliza mechi yetu na JKT Tanzania pale KMC na yale yote yaliyotokea pale, zile kanzia zilizotokea pale, Sawa, sisi tunaanza kuunganisha matukio lile, tunaunganisha na tukio ambalo limetokea pale Mwanza. Naamini kule tunakokwenda Liti pia ule ni mkoa, na pia kule nako viongozi wapo. Naamini pia watumie nguvu, watumie nini, lakini tunahakikisha siku ya kesho, sawa, sisi tunaenda kupata matokeo ya pointi 3. Wale wanataka kukaa kwenye lile gorofa tunaokaa sisi, sawa, au kilele tunachokaa sisi, wakatafute kilele kingine. Tumewaambia kabisa sikukuu ya Krismasi sisi tutaendelea kukaa juu, nyinyi mtabaki kuwa chini hata mkishinda goli 100. Na kweli wameshinda goli zao 4, lakini bado wanafanyaje? Wanasoma namba zetu. Na mechi ya kesho sisi tunashinda, kesho kutwa wao washinde, sisi tutakula mwaka mpya tukiwa pale pale juu. Wao Krismasi na mwaka mpya itakuwa kazi yao kusoma namba za Simba Sports.
Mnandi, jeuri hii unaitoa wapi wakati mwalimu wao amesema kwamba Simba wanakwenda katika uwanja wao wa nyumbani ambao wanafahamu silaha wameweka wapi, visu, mapanga, mashoka, majembe, nao wanachotaka ni alama tatu muhimu. Unaiona Simba ikimaliza mwaka huu ikiwa kileleni kwa kuibuka na ushindi siku ya kesho?
Ya, inaibuka na ushindi siku ya kesho naenda. Yaani kesho ni mechi ngumu kwenye makaratasi. Ila kwenye pitch ni mechi moja nyepesi sana kwa Simba kesho. Ila kwenye makaratasi ni mechi moja ngumu sana kwa sababu ukiangalia profile ya Singida sio mbaya kwa sababu wako nafasi ya 4 nadhani kwenye ligi kuu. Sawa? Na hata ukiangalia top scorer mpaka sasa, ligi pamoja bado inaendelea. Tunamaliza huu mzunguko wa kwanza nadhani tunaelekea hizi mechi za mwisho. Anaongoza saizi kwa magoli ni Bwana Lupia.
Elvis pia
Sawa, kutokea pale Singida hiyo hiyo, lakini sisi hiyo sio shida na haitusubuguzi kwa sababu kuna mtu ambaye anaongoza magoli kwenye ligi kuu kwa timu ile. Haitusumbui, tunajua wana wachezaji wazuri wenye profaili kubwa, lakini binafsi sisi tuna wachezaji wenye profaili kubwa kuliko wao. Sawa, na klabu yetu ina daraja kubwa kuliko wao. Kwa hiyo wakiingia kwa kutudharau, kitakachowakuta kile kilichomkuta Kagera na yeye kinaweza kikamkuta. Ila akiingia kwa nidhamu, sawa, atakuja kudhalilishwa kipigo cha kikatili kama alichofungwa JKT Tanzania. Yaani aje na mfumo wa JKT Tanzania.
mwalimu wao amesema.
Funguo alopewa Uchebe, funguo ile aliambiwa asimwazimishe mtu, awape wao tu. Kwa bahati mbaya ile funguo yeye bana kwambia awape wao, kakataa. Bwana wape wao funguo, wape mtudhamini hataki. Kaambiwa mechi tupigwe 4, kapigwa goli moja pale dakika za jioni la kufosiwa, sababu goli lile sio goli la mipango lile. Lile goli manake wamefosiwa. Sasa kitendo kile ndio kilichomuondoa Singida. Sio zile sare ya kutoa sina na wale nani Tabora. Ile ilikuwa sehemu tu kutaka kuondolewa. Kwa sababu mtu kafungwa mechi mbili kaondolewa. Yeye katoa sare na kufungwa mechi ile moja, unamuondoaje? Maanake sababu ya kumuondoa Uchebe ni ile, kwa sababu inaonekana Uchebe kaendelea kubaki, ataenda kukutana na Simba. Na yeye alivyotua hapa kabla kujiunga na Singida akaanza kuisifia Simba huko alipo barani Ulaya, Simba inazungumzwa. Je, itapofikia kwenye mechi yao yeye yupo? Itakuwaje? Maanake Simba ataenda kujipatia ushindi kirahisi. Na ndio maana kaondoka, kaleta kocha ambaye anafanana na wao, mwenye kariba na wao. Sasa tunamwahidi tunakuja. Tunamwahidi. Tunafanyaje? Tunakuja. Haijalishi wewe kocha umecheza timu gani, haijalishi wewe kocha ulikuwa na mapenzi na timu gani. Sisi tunakuja kwa jasho na damu, tunakuja kutafuta pointi 3. Hatutaki story, hatutaki maneno, hatutaki nini. Kwa hiyo tunawaambia wana wenye mamlaka na mkoa huo, sawa, wa huko Singida, fanyeni kila kitu mnachokijua. Hakikisheni mnaandaa usalama wa kutosha. Sawa? Andaeni usalama wa kukutosha, lakini sisi tunakuja kikatili na kivita zaidi. Hao watu si ndani ya dakika 90 tunahakikisha wanatuachia pointi 3 na magoli yetu kadhaa tunarudi nayo Dar es Salaam. Hao wanataka kukaa kwenye mlima wa kilele ya Kilimanjaro, basi naamini wakatafute mlima wa kukaa. Sawa eh? Wakatafute mlima wa kukaa. Huo mlima unafanana na sisi kwa sababu sisi tuna hadhi sawa na huo mlima. Utakaaje wewe Kiamba Mkumbe? Wao wataenda kukaa kwenye vibandasi. Sisi tunaita vichuguu kwetu. Hivyo ndio vitakuwa saizi yao. Yaani kazi yao wanakaa kwenye vichuguu wanatuangalia sisi kwenye mlima kule. Bana ule mlima saizi unatoa ishara gani? Hiyo ndio itakuwa kazi yao msimu huu, kusoma mlima. Yaani unatoa ishara gani kila siku? Hiyo ndio itakuwa kazi yao. Lakini kukaa pale juu wasahau. Hiyo pointi moja. Bora hata zingekuwa tatu ni nyepesi kuondoka kuliko moja. Moja ngumu sana. Zimeondoka tano, hazipo, lakini kuna moja imekaa pale imeng'ang'ania, sisi tumekaa pale juu. Kwa hiyo kutushusha, mfanye kazi. Pambaneni, tunajua mmemaliza mechi Dodoma, mmeungana, mmeshikamana, unasema gusa achia, twende wapi? Twende kwao. Manake ndio washaelekea kule. Sasa hiyo gusa achia sisi tutaipelekea moto huko huko kwa ndugu zenu ambaye mnashirikiana nao. Maana hao mnaonekana ndo familia moja. Mlijaribu kwa JKT mkafeli, mnahamia huko kwa watoto wenu. Huko ndo tutawafanyia ukatili wa kutosha. Mimi naamini hii vita walioifanya hawa wa Tunisia, kesho kule inaweza kufanyika mara tatu kule. Kesho inaweza kufanyika mara tatu kule. Lakini sisi hiyo hatujali. Ifanyike, ifanyeje? Sisi tutachukua matokeo na faini inakuja. TFF jiandaeni kuchukua hela kwenye ligi. Sawa? Wazee wa kugusa nyaya na kupigisha shoti, tumeshaanza kazi sasa. Kafu washaanza kuchukua hela huko. Na nyinyi msiwe wazembe, muda wenu wa kutajirika. Huu ni muda wa kutajirika kwenye vilabu vyote vitakavyovamia uwanja. Nyinyi mapema tu andikeni ripoti yenu, chukueni mzigo. Muda wa kutajirika, sababu mna mambo mengi ya kufanya, mna viwanja vinataka kuboreshwa. Hela ndo hizo za viamba mkumbe. Kwa hiyo jiandaeni kuchukua. Kafu ashachukua hela yao milioni 100 na kitu na kitu. Sawa eh? Kwa hiyo na nyinyi jiandaeni kuchukua hela. Sababu mnachukua milioni 2 2, milioni 10 haitoshi. Wekeni mzigo kama Kafu.
Hela hiyo anzeni kuchukua hela JKT Tanzania, ile hela. Leo benchi lilivamia uwanja kabla mechi haijaisha. Ule utaratibu kwenye kanuni nadhani haupo. Kwa hiyo hela anzeni na ile, afu hela nyingine kesho. Na bado kuna timu nyingi zitavamia uwanja. Maana tulijua Waarabu tu ndio wanavamia uwanja kwenye mechi za Simba. Kumbe na Watanzania pia wanaweza kuvamia viwanja. Watavamia sana msimu huu. Maana ubaya ubwela kila mtu utamfikia.
Shukrani sana mnandi.
Asante, niwatakie majukumu mema.